Mchina huwa mbona kama Mbeya hivi?
Kamsamba nini?
Wali mtamu eh? Au utakuwa anapika uchi?
Ah, karibu.
Ah, utaratibu si ule ule.
Upi?
Okay, samani, unaongea na afisa mazingira hapa kutoka Mpimbwe Pharmacy. Bwana, kuna utaratibu ambao unaendelea hapa ambao siuelewi. Mnauza vyakula, mnawapigia watu kelele, vijiko vyenu vinapiga kelele pa pa pa, majirani wamenipatia nani? Ni afisa. Kitambulisho hichi hapa. Ni afisa sawa? Huko michuzi mnamwaga hapa na masufuria makubwa yanasababisha tetemeko. Habari zenu tumezipata, si ndio? Mnakuja hapo, kuna mamantilie wanatukana vijana wanavyojidai, kisa tu mnauza chakula nyewe kwamba mna chakula kitamu kuliko kote. Mnafanya fujo nyingi tu ambazo siwezi kuziongea kwa leo. Na usizanie kwamba utaniita kisa rushwa, eti uniambie sijui sahani mbili sijui zinitajirishe. No, nachoangalia ni maslahi ya wananchi. Nimeona vijana wanapita hapa na wali wa na hamna kibali cha kuuza chakula, sawa? Sala hii nyie sio viongozi, hamsijifanye Mungu mtu, uongozi unawaona, sawa?
Sawa, sasa mimi niko naomba.
Mambo wewe usimwingilie afisa, sijui mambo gani, chipsi mnapika huko ndani ungine naonea huruma.
Ah, sawa. Labda tungeingia huko tukazungumza.
Tuzungumze nini? Haki ya mwananchi haiumii. Tukazungumze nini?
Ndio maana nasema tungeingia ndani.
Yaani sahani zako ndo nataka unichanganye kisa sahani. Wewe ongea una
Ndio maana nakwambia tungeingia ndani huko tuzungumze. Haya mambo yanaweza kaisha kiongozi.
eti
Tuzungumze. Si uje sehemu ya tukio.
Labana nisaidie, eti anahisi mimi napagawa sijui na fedha au nini. Wewe utanipozaje?
Na mimi sijazungumzia.
Utampozaje afisa?
Ndio maana nikasema njoo tuzungumze.
Rushwa au takrima?
Sasa ukipiga kelele unawafaidisha watu wengine. Ungeingia tuzungumze bwana. Karibu.
Ngoja vijiko vinavyopiga kelele huku.
Nakwambiaje wewe njoo tuzungumze.
Na kusaidia wewe.
Twende.
Nini?
Ehe, sufu nini haya ndo majungu, si ndio? Haya si ndo majungu ya wali.
Wameniambia
Haya si majungu ya wali, atwende tukaangalie vijiko, twende. Kuna vijiko, vijiko vinavyosumbua raia viko wapi?
yani sawa, taarifa nimepata, Mama Rozi mchonganishi kaniambia eti hapa hiki jamani ni chakula hichi.
Ehe.
Ah, kiongozi.
Haya sasa hapa michuzi tunamwaga sehemu gani michuzi?
Hii ni gereji bwana.
Sasa unatakiwa wewe utuelekeze michuzi tunamwaga wapi michuzi? Wewe nitakurukia kichwa, michuzi tunamwaga wapi?
Hii hapa. Naomba nikusaidie, hii ni gereji.
Ehe. Ehe.
Kumbe sio michuzi.
Na hapa ni VN Subaru. Wewe unasema sisi tunauza chakula sisi ya mama ntilia, hawa mama ntilia. Watoto wa kiume wanapiga kazi unasema mama ntilia, kuna mama ntilia.
Nahisi hata ingekuwa hivyo tungeita hata baba ntilie, ingekuwa hata ni chakula kweli bana. Namba.
Ehe, wewe afisa wa wapi?
Naam.
Wewe afisa wa wapi?
Mimi?
Eh.
Ah, mzee, mimi dalali hatujuani.
Nani mzee? Nani mzee? Mimi mzee. Badilisha nguo sasa unapiga spana. Wewe unapiga spana.
Sijawahi
Badilisha nguo unapiga spana.
toka utotoni.
Nasemaje? Badilisha nguo unapiga spana.
Hivi
Kama ulikuwa hujui, hapa ni VN Subaru. Dokta wa Subaru anapatikana hapa Salasala. Sasa wewe unaleta wenda azimu, unawaambia watoto wa kiume hapa ni kina mama ntilie. Badilisha nguo unapiga spana. Unapiga spana.